Na ile kiburi yao ya kawaida, wamekuja na madharau ya kawaida, wamekuja na matusi ya kawaida. Munisikize na munisikize vizuri, nyinyi ambao mmetembea hapa kwetu kwa miaka mingi, mmezoea kudharau viongozi wengine na kutusi viongozi, ati ni kama kwamba hii Embu County ama hii Mbeere haina viongozi, ati nyinyi ndio mashujaa. Mimi nataka kuwaambia hao wanaume, mimi nimefika hapa Mbeere North leo Chicago, na mimi niko hapa daily, every day mpaka tarehe 28 nitoke hapa, na ninatoka hapa na Lena Muthende nipeleke bunge. Sijui kama tumesikizana. Wale wageni wamekuja na kiburi kutoka sijui wapi, wamekuja hapa kutusi viongozi, wamekuja hapa kuleta madharau. Badala ya kuuza candidate wenu na kuuza sera zenu kama hizi nauza hapa za candidate wetu, hawatuambii candidate wao watafanya nini, ati wanatuambia ajenda yao ati ni kuleta kisirani, sijui ni kuleta aibu kwa rais. Sisi watu ya Mbeere North, sisi watu ya Embu, sisi watu ya Mount Kenya East, sisi hatuna haja na kisirani, hatuna haja na kisirani, hatuna haja na kuaibisha rais. Tuko na haja na maendeleo na tuko na haja na mjumbe ambaye atatuletea maendeleo hapa kwetu Mbeere North. Na wacha niwaambie wenzangu, hawa wanaume wamezoea siku mingi kutusi viongozi na wanaona tukikimya wanafikiri sisi ni waoga. I want to challenge them. I want to dare them. I am in Mbeere North. I have just arrived. I am not leaving here until the 28th of November. Nataka tukutane na hao wanaume mondo kwa mondo, man to man, face to face. And I want to assure you, my people of Chicago, my people of Mbeere North, mimi nataka niwahakikishie ile kiburi na madharau mwisho yake imefika. They will never again try to intimidate any people. Sisi tumesema wakuja hapa waombe kura, wauze sera, wauze candidate, sio kutusi viongozi wetu. Ati unakuja hapa kutusi Ruku, kwa nini? Ati unakuja hapa kutusi sijui gavana wa Embu, kwa nini? Mambo ya gavana wa Embu ni mambo ya kaunti ya Embu. Mambo ya nani atakuwa mbunge hapa, nani atakuwa nini hapa, ni mambo ya wananchi wa hapa, sio kukuja kuturingia hapa na kutuambia sijui vile uko na nguvu. Wewe nakuambia kwamba tumefika hapa, chuma chako kiko motoni. Do what you thought you can do and we are ready for you.